Ya, tumepokea vizuri, tumepata pointi moja na sisi tulikuwa tuko ugenini, lakini tulichokuwa tumekipanga na kukitarajia kikubwa, sisi tulikuwa tunahitajia pointi tatu, lakini mwisho wa siku tulichojaliwa ndio tulichokipata. Lakini nitoe pongezi nyingi kwa wachezaji wetu, wamepambana sana na tumeona walichokifanya, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote. Kwa hiyo mechi imeisha, tumesuluhu, tunashukuru.
Nini mipango ya Azam? Manake ligi inaenda mwishoni, zimebaki takriban mechi 8 kabla msimu kumalizika, na nafasi ya pili bado kama vile haina mwenyewe kati yako wewe na Yanga. Unazungumziaje hilo mzee?
Kwanza hapo siseme ina mwenyewe tunaye sisi hapa ndio tuliokaa tangu mwezi wa 11 mwaka jana, lakini sisi kwa sababu Azam ndio maana tunaonekana mna mwenyewe, lakini ile nafasi ndio yetu na mpaka tutamaliza ligi tukiwa tuko pale pale. Sisi tulikuwa tumebakisha mechi 10, tulikuwa tumekubaliana kwa mechi zote 10 hatufungwi, hatutaki kuharibu hata moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia tutaenda tutamaliza mpaka mechi zote tukiwa tumebakia pale pale juu.
Nadhani kwa kosa baadhi ya nyota wenu wa kimataifa kumepelekea kupata matokeo haya.
Hakuna wenzetu wameweza kurudi na wamerecover wote. Walikuwa wamekosekana ni watatu tu na hakujaonyesha tofauti yote. Waliokuwepo wote wamepambana vizuri mwanzo mwisho. Kwa hiyo sisi Azam FC mchezaji wote atakayecheza anaweza tukuperform muda wote, na leo watu wameona waliocheza wote wameweza kucheza tu vizuri kabisa.
Na Azam inaonekana kuwa na mapungufu kidogo katika sehemu ya ushambuliaji. Pengine kuna mpango wote wa kuongeza striker mwingine katika dirisha kubwa la usajili linalokuja.
Yes, ni kweli tunasubiria tu dirisha lifunguliwe, tutafanya taratibu hizo.
Na pengine ni mchezaji huyo kutoka wapi na ni nafasi gani?
Tusubiri muda ukifika tutapata kujua.